Wakinitazama wakuone Bwana, nikiongea wakuone Yesu, nikipita wakuone Bwana. Mwaka ambao tunaenda, nikiongea wanakuona, nikipita wanakuona. Yesu wakuone, Yesu onekana Bwana. Ora oshandelebo. Unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Yesu, watu wakinitazama wakuone wewe. Yesu, nikiomba watu wakuone wewe. Yesu, nikihubiri nikiomba watu wakuone wewe. Kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu watu wakuone. Kwa huduma hii watu wakuone. Mwaka ambao tunaenda watu wakakuone. Mwaka mpya Yesu watu wakuone. Yesu katufinyange Jehova, tusionekane tena bali ukaonekane. Ni wewe unaenda kuishi ndani yetu. Asante kwa ibada ya mwisho wa mwaka huu. Asante kwa masaa ya leo. Asante kwa nafasi uliyotupatia. Asante kwa kutujalia kuwa hai. Bwana, hakuna mtu aliyepotea. Tumeenda vitani mwaka mzima, tunaregesha hesabu ya kwamba hakutukupoteza hata moja. Hakuna askari aliyepotea. Yesu, hesabu yote iko kamilifu mbele yako. Asante kwa ulinzi wa nyumba zetu. Asante kwa kutulinda kama kanisa. Asante kwa kutubariki kama kanisa. Asante kwa vita umetushindania. Asante kwa umbali ambao umetupeleka. Asante kwa neema za kiajabu. Asante kwa mchana wa leo. Neno lako Yesu likatufinyange. Yesu katufinyange tukakuone. Wacha watu wakakuone ndani yetu. Wacha Yesu kaonekane tu. Asante kwa majira hayo umetupatia. Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, Bwana Yesu katubariki, tutajalie kibali, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kusema pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Amina, amina, amina. Tafuta nafasi nzuri kwetu, tumeketi pale na Yesu atakubariki tu. Ni ibada ya mwisho wa mwaka 2025 mpaka saa 6, masaa 2, saa 4 mpaka saa 6 tuko hapa tukitabiria mwaka, tukiongea na mwaka. Maana kama hautaongea na mwaka wako, kuna mtu ataongea. Kama hautapanda kwa maisha yako, kuna mtu atapanda kwako. Hiyo usiku tutakuwa hapa tunang'oa, tunaomba, tunapanda hiyo mwaka, tunaikabidhi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo karibisha mtu that first Wednesday saa 4, karibu sana na Mungu akubariki sana. Sunday coming itakuwa tarehe 4. Nafikiri kama sijakosea itakuwa tarehe 4. Tarehe 4 2026. Yaani itakuwa ni ibada ya kwanza ya mwaka 2025. Na kuomba na wale wengine hawajafika, ni ibada ya kwanza ya mwaka wa 2026. Tukuje tumebeba sadaka za kukabidhi za kuweka mwaka, tuweke foundation ya mwaka huu, mwaka mpya 2026. Tuweke sadaka zetu mbele za Bwana. Kuna watu wengi wamekufa, watu tulianza na wao hawako, watu walikuwa na programu zao hazijakamilika, lakini sisi hapa Mungu ametujalia, ametubariki kama kanisa. Hatujakuwa na matanga, Mungu ametubariki kama kanisa. Haleluya. Kwa hivyo Sunday inayokuja jiandae kuanzia kesho, ukikula sikukuu, tafuta sacrifice, tafuta sadaka, njoo nayo Jumapili, ibada ya kwanza tarehe 4 ya kuanzia mwaka huo, tukuje tukutane hapa tufanye ibada ya kwanza tukitoa dhabihu zetu za mwaka, na Mungu atakubariki sana. Hatutakuwa na ibada ya midweek service, tutakuwa nayo usiku saa 5, saa 4 mpaka saa 6, saa 4 mpaka saa 6. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Tunasoma Mwanzo ama ni Genesis 26:18. Genesis Mwanzo 26:18. Tumeanza tayari kuongea na mwaka wa 2026. Tumeanza na kuongea nao. Mwanzo 26 Kuanzia 18, Genesis 26 verse 18. Na usisahau next year tuna mipango mingi kama vile pastor wetu ametuambia, wale ambao tumekomaa tayari mwaka tumeupangia umeisha. Kuna harusi mwezi wa pili na tuko na ordination ya pastor wetu hapa. Singependa tuifanye kijua kali, ningependa tuifanye kama yani tumufanyie maspoiling, tumuspoil na zawadi zawadi. Tutakuwa na ordination ya kumpatia zawadi nyingi sana. Kwa hivyo jitayarishe, next year tutapanga na tutakuwa na ordination service ya pastor hapa tukimpatia zawadi. Itakuwa ni ordination kubwa ya kumbariki pia, kwa sababu amekuwa mtu wa baraka kwetu kama kanisa. Genesis 26 verse 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatia majina alivyoviita babaye. 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombania naye. 21. Wakachimba kisima kingine wakagombana na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Mahubiri yetu yanatoka 22 mstari 1. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba, Bwana akamtokea usiku ule ule. Amina. Funga Biblia yako. Mstari wetu tunaongea hapo, nilikuwa nataka turudi nyuma uelewe mambo machache pale. Mstari wetu, mahubiri yetu tunaongea mstari wa 22, maandiko inaniambia ya kwamba Isaka walipokuwa wanachimba visima, kuna watu maadui zake walikuwa wanang'ang'ania. Yaani 2025 umekuwa ni mwaka ambao kuna watu ambao wamekuwa kila hatua wakienda mbele ni vita. Kila hatua wanapojaribu kuamua wasonge mbele, vita vinachacha, watu wanagombania. Mwaka wa 25 umekuwa ni mwaka ambao watu wamekuwa na magonjwa, watu wamekuwa na kuvunjika moyo. Maandiko inaniambia ya kwamba Isaka alikuwa anachimba visima, maadui zake wanagombania. Chochote anachokifanya vita vinachacha, chochote anakifanya yeye ndiye amechimba visima, lakini maadui wanagombania, anawachia naenda. Lakini 26 na 2 inasema, ambao ni mstari wangu wa 2026, kuna mtu anaitwa Jehova Rehoboth. Jehova Rehobothi ni Mungu ambaye Mungu atatengeneza nafasi, ambao hiyo nafasi waliogombana na wewe hawatagombana na wewe, walioshindana na wewe hawatashindana tena. Isaka alikuwa kila hatua akikanyanga aende, watu wanashindana naye. Yamekuwa ni maisha ya vita. Ukianza kabiashara kidogo vita, ukianza kufanya hatua moja vita. Lakini kuna Mungu nimekuletea mwaka 26, kuna Mungu anaitwa Rehobothi ambaye atafanya nafasi kwako. Hiyo nafasi utatulia, hiyo nafasi utakaa, hawatakuona, hautang'ang'ana na wao, watawekwa mbali na wewe. 2026, 2025, Isaka anachimba visima, vita vya baba yake vinachipuka, anachimba visima, vita vya zamani vinatokea. Unauliza haya mambo yametoka wapi? Mikosi na mikasa inatokea wapi? Pastor, kila kitu nikianza tu mikosi inatokea kinaisha. Kila tu hatua nikitaka kwenda mbele, battles will arise, vita vinaanza. Yaani pastor, maisha inaharibika, lakini nimekuja kama nabii wa Bwana Naongea na mtu mchana wa leo, siongei na kila mtu, naongea na mtu mmoja tu, ya kwamba 2026 Jehova Rehobothi atakufanyia nafasi. Utakaa mahali ambapo hawatapigana na wewe. Hiyo ni nafasi Bwana alimjengea Isaka, nafasi ya kuongezeka, nafasi ya kufunguliwa. Utaongezeka, utapanuliwa, Bwana atapanua mipaka yako. Rehobothi mwaka wa 2026, there is a God. Mungu ana majina mengi, lakini tutachukua hili jina la Rehobothi. The Lord has made a room for me. Yani Bwana anaenda kunitengenezea nafasi, yani nitatulia, hawatashindana na wewe, hawatang'ang'ana na wewe tena. Pastor, huu mwaka kila hatua nikitaka kwenda mambo yanachipuka, chochote nikianza vita vinaanza. Naongea na mtu nikwambie, kabla hizo siku tatu zimesalia, kuna Mungu anaitwa Jehova Rehobothi, atafungua njia kwako, limitation zitaondolewa, kushindwa kutaondolewa, hawatang'ang'ana na wewe. Bwana atakupatia baraka ambazo hawatapigana na wewe. Isaka alikuwa anachimba visima, watu wanainuka wanang'ang'ana naye. Yaani kila hatua tu unataka kwenda chochote, kila mahali you want to go, vita vinachacha, misukasuko. Umekuwa ni mtu wa kuvunjika moyo, unaona pasta, hii safari sitaweza. Nimekuombea siku ya leo, ainuliwe Bwana. Kama haujavunjika moyo, haujaacha kanisa 2025, umepitia vita vingi, wamefutana na maisha yako, magonjwa yamekuandama. 2026 naongea na kwako, kuna Mungu anaitwa Rehobothi, atafungua njia kwako, magonjwa yataondoka, asima itakuachilia, kifafa kitaondoka, sukari itaondoka. Bwana atatengeneza nafasi. Yaani kuna nafasi pale kazini. Believe me, this day I come to prophesy ya kwamba kuna nafasi Bwana atakutengenezea 2026. Bwana atakuinua, Bwana utaongezeka, nafasi ya kazi itaonekana, nafasi ya uponyaji itapatikana. Isaka alikuwa kila hatua akienda mambo yanainuka, kila hatua. 2025 watu wako na maushuhuda na mambo mengi magumu sana. Kila hatua Isaka alikitaka kwenda, kila hatua milango ikafungika. Kuna watu milango yao imefungika. Ukitaka kwenda milango inafungika. Unaanza biashara inaisha. Unaenda hospitali unaona utapona uponi. Magonjwa yanajirudia, mambo mabaya yanatokea. Nimeongea na mtu mchana wa leo, ili ni neno la mtu mchana wa leo ya kwamba Jehova Rehobothi atatokea kwako, he will make a room for you. Yaani kuna nafasi Bwana amekutegea 2026. Bwana ametutegea nafasi wapendwa, ambayo nafasi tutaingia, hakuna mtu atapigana nasi, magonjwa yatakuwa mbali nasi, laana zitakuwa mbali nasi, limitation zitakuwa mbali nasi. Isaka akaingia mahali, akachimba kisima kimoja, akapata upenyo. Hawakung'ang'ana naye, hawakushindana naye, hawakupigana naye. Akasema mahali hapa tupaite aje? Tupaite Jehova Rehoboth, ya kwamba the Lord has created a room for me. Bwana amefanya mlango. Bwana atafanya njia. Oh, atafanya njia. Bwana yangu atafanya njia. Atafanya njia. Anaitwa Rehobothi, anayefanya njia, anayefungua mlango. Isaka aliingia mahali akawatafuta, akawatafuta wakuonekana, akasema hapa ni Jehova Rehobothi. Wako wapi majirani walionipiga vita mwaka huu 2026? Hata kwa ile nyumba kwa unakaa, kama Bwana Maadui zako wataenda mbali, utabakia na ushindi, utabakia na ushuhuda. Rehoboth, Bwana amefungua njia. The Lord has made a room for me. Baadaye 23 24 inasema na ufunuo ukatokea, Mungu akaongea naye. Mwaka wa 2026, there is a God, there is a name of God. Kuna jina la Mungu ambalo nakuletea mchana wa leo ambaye ni Jehova Rehoboth. Bwana ataongea na wewe, atakufanyia njia na atakupatia ufunuo ya kwamba alivyotembea na baba zetu atatembea na wewe. Hakuna kitu kitapungua kwako. Haijalishi kile shetani amekufanyia, haijalishi vile vita umepitia, wewe usijali. Bwana amenituma niongee na wewe leo ya kwamba atakufanyia nafasi. Naongea na mtu ambaye anaamini 2026, may the Lord make a room for me. Bwana nifanyie nafasi, hata kama ni pale kazini. May the Lord make a space for you, yaani nafasi ambayo itanyamazisha maadui zako. Pasta mmoja alikuwa anahubiri akatoa ushuhuda, ni kama hapa Mombasa wameitwa conference, na akaenda akahubiri. Masaa akafika, pastors wamepangwa pale mbele. Walipo masaa ya kuhubiri alipofika, yule pasta akatokea. Wale mapasta na kurogi yao na ushetani yao wakachukua Bible wakaenda nyumbani, wakakataa yule pasta akihubiri, wakaenda pasta akajua kile kinawakula, wakaenda sehemu nyingine, wakaandaa conference ya pastors. Pastor akaitwa tena, ni yule pasta ambaye hawakumtaka, hawakupenda. Siku moja kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, wakaalikwa pastors waende ng'ambo na ndege, wakajiingiza ndani ya ndege, wakaenda Ulaya, wakakaa kwa semina, wanangojea mnenaji atokee. Yule pasta waliondokea akatokea. Alipotokea wakakaa, hawakuondoka. Jameni, sahii tuko Mombasa, sahii tuende Marekani, utajitoroka uende wapi? Wakakaa wakatulia, watakukataa Mombasa, waliokukataa yale makazi, ile nafasi wataingia, watafute kazi, watakupata wewe ndiye meneja, uko pale unazunguka pale. Just imagine maadui zako, mtu anakuja na mabarua kwa kampuni fulani ya Naivas, anasema nataka kumwona CEO, hapate pasta fulani yako pale. Wewe unazunguka tu umevaa miwani ya bulaka na uko pale, ukimuona unapandisha kidogo, akikuona anainua mikono, anamwambia usiinue mikono, Jehova anaitwa Rehoboth, Bwana amenifanyia njia. Ndio nimejua wale watu wanavaa miwani ya black sio kupenda kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanatembeangwa na Mungu, watu wengine wanasema wana kiburi. Sio kiburi my brother. Sio kiburi. Hata next year atakuwa anavaa miwani ya black. Miwani tu ya black. Nikiona adui naipandisha. Unajua ukiona miwani na kofia kidogo, lakini kofia itaniletea kipara, sitaki kipara. Hiyo kitu sitaki. Miwani ya black peke yake. Na nitembee. Sasa kaka ndiye alikuwa anasema siku moja anaomba Mungu ampe helikopta. Unajua helikopta ikipita mahali na ng'oa nyumba. Angalie kuna kapasta kalikuwa kananisumbua. Kanasema amelewa mjinga. Angalie kwa kanisa yake. Hakuja na helikopta akaitua hapo. Baba kaka, hii kanisa kama hii akung'olee na ende zake. You teach them a lesson. Si kiburi baba, si uko na mdomo mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Next year 2026, kama hautahama mahali walipokaa, Bwana atafanya njia. Majirani zako wanaokusumbua watakosa pesa ya rent, wame wakuache kwa hiyo plot. Mimi wala sina imani ya mtu kutoroka. We don't run away from our enemies. Hata sasa tunaongea Trump amepiga Nigeria akipigania Wakristo. Wakristo wameonewa, akajaribu kuongea na rais. Rais bwana fanya kitu. Akakaa. Sasa hivi amepiga hiyo Nigeria.
Kwa sababu ya Wakristo. Kuna mtu Mungu anatupigania wapendwa. Wanaweza wakatukataa, but there is a God fighting for us. Sisi watu wangopi? Mimi ile wokovu nilio tangu niokoke na ile neema Mungu amenipatia, I'm not a coward. Mimi sio muoga. Kuongopanga huwa sio haiko katika DNA yangu. Either uondoke. Mr. Ruto ni kama rafiki yangu, ni kama ndugu yangu. Anakuambia mambo ni matatu my brother. Either uende, ushuke, uhame ama usalimu amole. Bwana Yesu asifiwe sana. 2025 6 tunakuja, maadui zetu tunawaambia mambo ni matatu my brother. Saa hiyo unapandisha tu miwani kidogo tu. Miwani kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka kila hatua anapoingia vita vinaanza. Yaani mambo ya zamani yanaanza, mikosi inaanza, watu wanaongea vitu vinaingiana, yaani hujui ni kitu gani. Yaani nilikuwa natafuta pesa, nimepata pesa, nimepata loan, nianze biashara. Unaingia tu mahali, ukiingia hiyo nyumba imeuzwa. Nimemwacha hata sijamaliza mwezi nyumba imeuzwa. Mwenyewe anataka kujenga showroom, sijui najenga ghorofa na unaenda wapi? Kila tu hatua ukijaribu kwenda mbele, mambo ya kale yanakuja. Isaka alipitia shida, lakini naongea na mtu siku ya leo boldly, naongea na mtu na sauti ya kiujasiri ya kwamba God, Mungu ambaye ako na jina la Rehobothi hatakufanyia njia, hatakutengenezea kanafasi ya kwamba mahali tu utaanzisha hiyo kwa biashara yako, Mungu atakuinua. Mungu atakupatia nafasi. Hiyo nafasi utakaa 2026. Kuna watu watapewa nafasi, kuna watu watapata nafasi, kuna watu watapelekwa mahali ambapo mambo ya kale ya mama yako, ya nyanya yako, ya babu yako haitakupata. Tutatembea kama washindi. Isaka alipata only one breakthrough, maisha yake yakabadilika. Ni maombi yangu mchana wa leo ya kwamba hata ule usiku tunakuja hapa Jumatano, tutakuwa tunamwambia Mungu, jina lako ni Rehoboth, the Lord who makes a room. Uliyetengenezea Isaka room, nafasi. Baba, mwaka huu nitengenezee nafasi. Mombasa tumeng'ang'ana, Mombasa tumetafuta pesa ya kununua kiwanja. Bwana, tunataka nafasi, tumeomba nafasi, tuingie katika television, tuingie kwa mambo ya juu, lakini maandiko inasema Jehova Rehobothi atatufanyia njia, atafanya njia. Tumekuwa tu kila hatua tunataka kwenda, watu mapepo inainuka. Isaka kila hatua yoyote mambo yanainuka, lakini mwaka ambao tunaingia, Jehova Rehoboth, the Lord will advance us, the Lord will enlarge us. Yaani Mombasa, Mungu atakupa na kuombea Mungu akupe nafasi. Hii mji wa Mombasa, wacha Mungu akupatie tu nafasi ambayo nobody will strive with you. Hakuna mtu atapigana na wewe. Watu wamepigana na wewe Kongowea, wamepigana na wewe town, wamepigana na wewe kwa maploti, manyumba, hata sio yake. Mtu analete mdomo kimbekirere yake na ploti si yake, anakupiga tu vita. Mimi kuna ploti nilikaa. Na saa zingine mama ananiambia nisitoange maushuhuda, mimi natoanga maushuhuda deadly deadly. Mama huwa ananiambia hapana pastor, usuna. Naambia wewe. Oh, ni juu unanisikia. Kuna ploti moja mimi nilikuwa nakaa pale Bakarani, kuna nyumba niliingia nikaingia, nikapata wenyewe wako pale ndani. Hey, wakaleta mdomo mwingi sana. Tunatoa pesa ya stima. Ukienda town ukirudi moto imekatwa. Ha? Ukiangalia bila haijalipwa, mwenye nyumba amekula pesa. Ukamwambia unatuchezea. You are just joking. Sasa tukiwa na jamaa mwingine tukaongoza maandamano ya JC. Tukaongoza maandamano, tukakuwa watu wa kusumbua, mimi ni msumbufu. Na wala sisumbui, nasumbuanga nikiona unasumbua. Ni mtu akusumbua nitakusumbua. Tukasumbua, tukasumbua. Baadaye siku moja nilisikia kwa nyumba. Nikiangalia barua ya kwenda kwa chiefs inaitwa summon. Ile mnaita kwa kikwenu summons.
Nikaletewa summon letter, nikisoma unatakikana kwa chief, unasumbua plot ya watu. Tukashikana wale wapendwa, tukaenda kwa chief, tukaeleza, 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 tukaeleza. Kesho yake mimi sikulala hapo, nikakula nikaenda. Mimi ni mtu na pesa zangu. Nikakula nikatoka hiyo nyumba nikawaachia takataka yao. Lakini nilipoenda, Mungu anisaidie sana. Nilipotoka hiyo nyumba nikaenda, nikaomba maombi deadly. Huwa naita maombi ya asi. Mimi naweza nikaamua sitalala kwa wiki moja, nachukua asidi na kumwagia kwa kichwa. Usiombe hiyo, itakurudia. Hiyo mwanzo tunaomba tukijitakasa, unajitakasa, unatubu dhambi zote, alafu unamwagia shetani asidi. Maana kabla hujajitakasa utapigwa na moto. Bwana asifiwe sana. Nikaomba, na mama usiniulize nyumbani, nikaomba, nikajaribu kuomba. Ile plot watu wakaanza kuanguka, kwenda futi 6 mmoja baada ya mwingine. Pa! Fulani ako wapi? Ameenda. Ha? Na Yesu, mambo si matatu ndugu yangu. Bwana nisumbua kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaomba kwa sababu mimi si mtu wa kusumbuliwa. Wokovu tumepewa. Tukae na watu na huyo Mungu anaitwa Mungu ni upendo, Mungu ni wa amani, ni Rehoboth anafungua njia. Maandiko yanasema Baba wewe ni Mungu moto ulao. Si ni Mungu pia? Si ni moto unaokula? Ukikuja kwa Mungu vizuri atakuwa Mungu wa neema. Anakupenda, anakusamehe. Na ukikanyanga laini mbaya nakuambia my God is a consuming fire. Mungu ni moto unaolamba, atakukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka akachimba visima ambazo watu maadui zake waling'ang'ania. Walipong'ang'ana, mimi kuna ushuhuda mwingine huwa natoanga maushuhuda ile mabaya. Jamaa moja akafungua biashara yake karibu na mke wangu, akawa anamtishia maisha, anamsumbua, ana pesa, anajuana na manispaa na polisi. Mimi sijuani na polisi wala manispaa, maana mimi siuzi bangi. Akatishia mke wangu, nikikuja mama ako hivi ametishiwa. Nikamwambia tulia, mimi naitwa Komanda Kenya tu. Siku moja nikamwambia mama tulia, amefanyaje? Amefanyaje? Jamaa anajifundisha kuroga. Hajui mimi ni mchawi mkubwa sana. Anajifundisha ati kuroga. Nikamwambia wewe mtoto mdogo sana. Jamaa mimi nikachukua mafuta. Nikajua anafungua hoteli yake saa fulani. Kachukua mafuta usiku sikulala, nikaomba, nikaomba, nikamwambia mama hata hiyo hata usiombe wewe niachie, wewe niachie. Maana kuna kitu adui unayemweza usimwachie Mungu, malizana naye. Niko na maadui hata siachii Mungu wa kazi gani? Hakuna, nimwachie Mungu hakuna. Kuna mambo Yesu alipigana vita vingi vya kukufa, kukaa kwa kaburi na kuniokoa. Hiyo ingine ni biashara yangu. Nikamwambia mama tulia, adui ninayemweza huwa simwachii Mungu wa kazi gani? Nikachukua anointing oil nikaomba, nikaomba mapema. Kamwambia kumekuchwa jamaa. Kachukua mafuta nikaandika, nikaenda kwa mlango yake, nikajifanya kama natembea. Usiombe utashikwa. Usiombe kienyeji atukatalia kwa duka ya mtu, wewe ni mwizi. Nikaenda nikagusa tu kidogo, na nikakaa hapo karibu na nikatamka rakata baba. Ya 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 ya. Moto hiyo, moto hiyo. Kila nguvu za giza, kila ushirikina na uvunja. Kama wewe unatumia nguvu za giza kutawala hii maeneo na kuboa na kuhamisha, haikumaliza muda ule jamaa akahama akaenda, na mpaka leo amefilisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka saa hii ni mfilisi na ameisha, hana hata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Isaka kuna Mungu anaitwa Rehoboth, anatengenezanga nafasi. Mimi sipendi nikuwe na washirika wanasumbuliwa, hati kuna mtu kwa plot anakusumbua, anakufungulia hati sauti kubwa. Wewe usinipigie simu. Ngoja nimwekee ndege hapa. Na ni mtu tu akukwambia basi tulikuwa tunakusalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sipendi kuwa pasta wa washirika ambao mshirika muoga. Mahali unafanyia kazi, take charge there. Isaka wanang'ang'ana, akaomba. Bwana akamwambia kuna mlango umefunguka na umetulia hapo. Na kuombea mchana wa leo, Mungu mwaka ambao tunaenda akufanyie nafasi, akupe neema na akupe amani. Hiyo pressure hautakuwa nayo next year. Hayo mateso, wale wanakutesa next year hawatakutesa.
Kwa jina la Yesu. Na kuombea mwaka ambao tunakuja 2026, biashara yako Bwana akaipanue. Mahali unafanyia kazi, Bwana kama Isaka ambaye jina lake ni Rehoboth akupatie ufunuo uweze kupanuka kwa jina la Yesu. Chochote kila unafanya next year, may the Lord appear in your life. May the Lord make a room for you. Wacha Bwana akutangulie. Simama tu na miguu yako tuende kwa maombi.